Okay, ndio. Heri ya mwaka mpya. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Siku ya kwanza ya mwaka 2024, Jumatatu ya kwanza. Aha. Kwa hiyo siku ya leo nataka kutoa salamu zangu za mwaka mpya. Nataka kutoa salamu zangu za mwaka mpya kama kawaida yangu. Kila mwaka natoa salamu za Christmas, natoa salamu za mwaka mpya, na ninachoomba katika haya nitakayozungumza au mambo mengi ninayoyatoa kama kawaida yangu, basi tusipingane kwa kutukanana wala kwa kubishana mambo ambayo sio sahihi, wala ni nzuri sana mkanipingia kwa hoja, mkanipinga kwa hoja, lakini sio kwa matusi wala kuwekeana visa na mitego na chuki. Hapana, itakuwa nzuri sana tukipingana kwa hoja. Salamu zangu za leo nataka kuzungumzia juu ya kuchanganya dini na siasa. Ili swala la kuchanganya dini na siasa limekuwa jambo ambalo limekuwa likileta sintofahamu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya kuchanganya dini na siasa, lakini katika hili nitazungumza hasa na makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kundi la wanasiasa, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, mwanasiasa wa aina yoyote. Lakini kundi la pili ni wanasheria. Napenda wanasheria mnisikize vizuri, wanasheria tulionao Tanzania, msikilize vizuri hoja zangu, na kama mtanipinga basi mnipinge kwa hoja, lakini msinipinge kwa kuwekeana visa, kuindana. Hapana, naomba tu mnipinge kwa hoja. Najua nyie ni wasomi, yawezekana mmesoma zaidi na mnaelewa mengi zaidi. Sasa tumieni elimu yenu na taaluma zenu kunipinga kwa hoja. Wanasiasa, aidha uko ngazi ya kitaifa au uko ngazi ya chini kabisa, lakini ni vema ukanipinga kwa hoja. Lakini pia kuna kundi la tatu, viongozi wa dini. Viongozi wa dini ni kundi la tatu ambalo nataka nizungumze nao. Sasa naomba haya makundi matatu, wanasiasa, wanasheria waliobebea nchi yetu, na hili kundi la viongozi wa dini, naomba mnisikilize kwa makini sana juu ya swala la kuchanganya dini na siasa. Mtakuwa na mambo mengi na nimesikia mkiongea mambo mengi, na bahati nzuri mimi mkinifuatilia katika maongezi yangu, katika hoja zangu nyingi miaka yote zaidi ya 30, mnaonaga sana sana mimi maswala yanayohusu dini, viongozi wa dini ndio nayazungumzia. Huwezi kunikuta napambana hata Wizara ya Mambo ya Ndani au ofisi ya msajili, na unakuta mara nyingi nazungumza kuhusu wao kwa sababu wananihusu. Wizara ya Mambo ya Ndani inanihusu. Mimi ni kiongozi wa dini, ni askofu mkuu wa makanisa ya TAGC Tanzania kitaifa. Kwa hiyo kwa njia hiyo basi haya makundi matatu ndio nataka nizungumze nayo. Niwaombe haya makundi matatu mnisikilize kwa umakini na mchukue hoja zangu na mzijibu hizi hoja, lakini msiweke visa wala hasira wala kupaniki. Hapana, kwa sababu nitaongea mengi mwaka huu tuliouanza, nitaongea sana 2024 mpaka 2025, nitaongea sana, nitaongea sana. Kuna watu wamenipigia simu, wameongea na mimi wakiniambia, "Askofu, bora ungenyamaza tu, bora ungenyamaza tu," lakini nimewaambia na ninaendelea kusema kwamba sasa ndio wakati wangu wa kuongea. Nitaongea na nitaongea sana. Naomba nizungumze habari ya kuchanganya dini na siasa. Neno hili mwaka jana limetamkwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na baada ya kulitamka tamko hilo, nimeona baadhi ya viongozi wa dini wakilibeza tamko hilo. Nimeona baadhi ya wanasiasa wakibeza tamko hilo. Nimeona baadhi ya wanasheria wakibeza tamko hilo. Sasa mimi leo nataka nije kwa njia hii ili mweze kunisaidia na mimi zaidi. Labda mimi ninaweza nikawa ninaelewa zaidi kuliko nyie, au yawezekana nyie mkawa hamuelewi kabisa juu ya kuchanganya dini na siasa. Sasa katika haya makundi matatu nataka kwanza niwarudishe nyuma, niwakumbushe. Nilizungumza haya maneno mwaka 2013. 2013, 14 mpaka 15. Viongozi wa dini wa nchi hii, viongozi wa kisiasa wa nchi hii Viongozi wanasheria, nazungumzia wanasheria kwa ujumla wao, japo naweza kusema baadhi ya wanasheria, lakini nazungumza wanasheria kwa ujumla na wanasiasa kwa ujumla na pia viongozi wa dini kwa ujumla. Hakuna mtu anaweza kusema na kusimama na kusema 2013, 14 mpaka 15 hakuna wanasiasa au viongozi wa dini ambao hawakujihusisha na siasa. Walijihusisha na siasa karibu wote. Tuliingia, viongozi wa dini wengi waliingia kwenye siasa. Haijalishi kwamba ulikuwa na chama gani, una support nani, lakini waliingia kwenye siasa. Na kipindi hicho cha 2013, 14 na 15, nataka niwakumbushe ili muelewe. Katika amani ya nchi yetu na utulivu tulionao katika nchi, 2013, 14, 15 ulitikisika. Nchi yetu ilishake kwenye masuala ya kidini kwa ajili ya migogoro, kwa sababu baada ya makundi haya matatu, wanasiasa, viongozi wa dini na wanasheria kuchukua nafasi hii ya kuchanganya dini na siasa, ilileta matatizo katika nchi yetu. Na matokeo ya hawa makundi haya matatu yalitokea matokeo ambayo hayakuwa mazuri. Wananchi wa Tanzania mnakumbuka, baada ya kuonekana sasa ile kuchanganya dini na siasa, matokeo yake ilisababisha watu kufa. Kuna watu walikufa, kama mnakumbuka Buseresere kule mchungaji alichinjwa kama ng'ombe. Mtakumbuka kulitokea mabishano sana, hata nani anastahili kuchinja kati ya dini fulani na dini fulani. Kulitokea mambo mengi, nyumba za ibada, mali ziliharibiwa. Mnakumbuka kabisa kipindi hicho, nyumba za ibada zilichomwa moto, mashehe walimwagiwa tindikali, viongozi mapadri walimwagiwa tindikali, wachungaji waliuawa, nyumba za ibada haikuwa na nani, hapakuwa na mshindi, hapakuwa na mshindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete aliposema mwaka jana msichanganye dini na siasa, nafikiri hakupata labda muda wa kufafanua yaliyotokea 2013, 14 na 15. Lakini matokeo yake yalitokea kwenye kuchanganya dini na siasa, kulitokea watu kuuana, ilisababisha vifo, lakini pia baadhi ya viongozi wa dini hawakuweza kusimama na kutetea hoja zao. Baada ya kuona wamechanganya dini na siasa, wengine walikimbia. Mpaka hivi leo tunaongea, wako maaskofu ambao hawako Tanzania, wako nje ya nchi. Wameenda, wanaishi huko moja kwa moja kwa sababu ya ule mgogoro na msuguano uliotokea kati ya 2013 mpaka 15. Wako mashehe ambao nao walitoroka. Wako viongozi wa kisiasa kutoka 2013 mpaka 15 walitoroka nchi pia, waliondoka. Kwa hiyo wako wanasheria ambao nao walitoroka nchi, waliondoka Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, amani ya nchi yetu na utulivu ulitikiswa. Ulitikiswa kabisa. Hata kama tutazungumza kwa lugha yoyote ile ya kusema kwamba tuna amani, ni kisiwa cha amani, lakini ni lazima tukiri kwamba 2013, 14 na 15 amani yetu ilitikiswa. Na ilitikisika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wanasiasa, kwa sababu ya viongozi wa dini na kwa sababu ya wanasheria. Sasa naomba niseme hivi, kwa kipindi hiki tulicho nacho toka mwaka jana, nimeona dalili zile zile nilikuwa naziona 2012, 13, zile zile na maneno niliyoongea. Nakumbuka wakati wa 2013, 14 hapo nilitakiwa mimi kuenda Mwanza kwa ajili ya kutuliza zile vurugu zilizokuweko. Kwa hiyo ninazungumza mtu ambaye niliingia kwenye field, niliingia kwenda kuzungumza na kujaribu kutuliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye niliona vitu na niliona watu wakiuawa na niliona ugomvi ulivyo. Sasa nataka niseme hivi, nayazungumza haya kuto kuchanganya dini na siasa, ili kwamba yasitokee yaliyotokea miaka hiyo mitatu. Yawezekana kuna watu wanajifanya kusaulisha, kusahau. Yawezekana sasa hivi wanasiasa Baada ya kuona hii awamu ya sita Mama Samia, Dr. Samia amesema okay, sasa kila mtu anaweza kurudi, wale waliokuwa wameenda nje warudi. Kwa kuna baadhi ya viongozi wa dini wamerudi, kuna baadhi ya viongozi wa dini wengine walikuwa wamewekwa ndani wameachiwa, kuna baadhi ya viongozi wanasiasa nao wamesharudi nchini na wanasheria wamesharudi nchini. Sasa ninachoona kinachoenda kurudia ni kile kile kilichotokea wakati ule. Sasa na mimi natoa kama angalizo, kama mmoja wa viongozi wa dini, kwamba tusirudi kule tena tulikotoka. Kwa kipindi hiki haya makundi matatu ya wanasiasa, wanasheria na hawa viongozi wa dini, tunapaswa tushikane kwa pamoja. Tutafanya siasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini pia 2025 tuna uchaguzi mkuu. Sasa ni vizuri tukalichambua, tukalidadavua hili swala la kuchanganya dini na siasa ili tusije tukarudi kule tena. Nataka niwaambie ukweli wa Tanzania na wote mnaonisikiliza. Katika nchi yetu ya Tanzania ziko nchi nyingi zinazotuzunguka na wako watu wengi ambao hawatakii mema nchi yetu. Wangefurahia na watafurahia sana tutakapofika mahali tunakuwa tumeingia mgogoro wa kidini. Kama alivyosema Dr. Jakaya Mrisho Kikwete miaka hiyo ya 2014 na 13, akasema jamani, vita vya kidini havinaga mshindi. Na kweli ukiangalia wakati ule wa ile migogoro hata polisi wenyewe hawakuweza, kwa sababu migogoro ya kidini hata polisi wanashindwa, kwa sababu ndani ya polisi wako dini tofauti tofauti. Kwa hiyo kama kuna migogoro ya kidini hakuna cha mwanajeshi, hakuna vyombo vya usalama, vyombo vya usalama vyenyewe vinaanzana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mambo ya vita, migogoro ya kidini ni mibaya. Kwa hiyo mimi nafikiri kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete isipuuziwe. Nimemsikia mtumishi wa Mungu Mtalemwa akisimama na kusema madhabahuni kwamba anapingana na kauli hiyo kwamba hauwezi kuacha kuchanganya dini na siasa. Sasa mimi nakuja, naomba mnijibu hizi hoja. Napozungumza habari hizi za kuchanganya dini na siasa, nataka muelewe siasa katika nchi yetu toka mwaka 92, toka mwaka 92 tumeanza vyama vingi, na uchaguzi wa kwanza ulikuwa 1995, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, na tumekubali demokrasia katika nchi yetu. Sasa nataka niwaambie viongozi wa kisiasa na viongozi wote wanasheria, nchi kama nchi, wanasiasa mnaongoza nchi, taifa letu linaongozwa na demokrasia. Nazungumza hili kundi la wanasiasa na wanasheria, mnaelewa nchi yetu inaongozwa na demokrasia kwa kufuata katiba ya nchi, miongozo ya nchi na sheria za nchi. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo kama nchi inaongozwa kwa demokrasia, kama taifa linaongozwa kwa demokrasia, maana yake wanasiasa na viongozi wote wa sheria ni watu wanaotakiwa kusimamia demokrasia. Lakini tuje kwa viongozi wa dini. Dini haziongozwi kidemokrasia. Naomba ili muelewe. Hakuna viongozi wa dini, hatuongozi madhehebu yetu kidemokrasia. Hili ndio tatizo kubwa ambalo bado hamjalifikiria. Mnaposema kuchanganya dini na siasa, ni jambo ambalo linawezekana na ni jambo la kawaida kwa kila mtu. Sio kweli. Wote tunahusika na siasa, lakini unapokuwa kiongozi wa dini unakuwa umejitenga na masuala ya kisiasa. Huwezi kuchanganya dini na siasa kama wewe ni kiongozi wa dini. Why? Kwa sababu kubwa ni nini? Masuala ya kidini hayaongozwi kwa demokrasia. Hata kama ofisi ya msajili wa idara ya msajili wa vyama vya kijamii au taasisi za kidini, kuna mahali fulani mwaka jana na mwaka juzi walijaribu kushinikiza madhehebu ya dini kufanya uchaguzi, fanyeni uchaguzi wa dhehebu lenu, chagueni askofu, fanyeni hiki. Wanasinikiza viongozi wa dini watumie demokrasia. Lakini nataka niwaambie, viongozi wa dini hatuongozi madhehebu kwa njia ya demokrasia. Neno la Mungu au demokrasia maana yake ni wengi wape. Nimemsikia Mheshimiwa Makonda, juzi akisema demokrasia maana yake wengi wape.
Na ndio siasa. Siasa ni wengi wape. Yule anayechaguliwa na watu wengi ndio anayepita. Lakini sivyo kuongoza dini. Dini haiongozwi na demokrasia. Dini inaongozwa na kitu kinaitwa theocracy. Hata theocracy ni tofauti na demokrasia. Sisi tunaongoza mambo ya dini kwa kutumia theokrasia. Theokrasia maana yake ni nini? Theokrasia maana yake ni Mungu amesema, hakuna compromise, hakuna maswali, hakuna mjadala. Kiongozi yoyote wa kanisa, kiongozi yoyote ambaye anajisema yeye ni mtume, ni nabii, yeye ni mwinjilisti, yeye ni askofu, haongozi kidemokrasia. Anaongoza kwa theokrasia. Theokrasia maana yake ni Mungu amesema, no compromise, hakuna mjadala, hakuna maswali. Ndio maana Mungu akichagua wewe uwe mchungaji, akikuchagua wewe uwe umepewa wito, wewe ni mtume, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nani, hakuna mtu anaweza akakupigia kura. Hatupigi kura kumpata mchungaji, hatupigi kura kumpata nani, kwa sababu tunaongoza makanisa, tunaongoza madhehebu kwa kufuata theokrasia ambayo Biblia imesema au msahafu umesema. Hakuna maswali. Kama ni msahafu umesema au ni Qur'ani tukufu imesema, hakuna maswali. Huwezi kuanza kuaju juu ya Qur'ani tukufu, kwa nini imesema hivi? Kama Mungu amesema, no compromise. Na ndio maana hakuna cha uchaguzi, hakuna cha kusema kwamba wewe utakuwa sijui kiongozi wa dini. Hapana. Sasa viongozi wa kisiasa ni wanaongoza nchi kwa demokrasia. Sasa mimi ninachozungumza hapa ni kwamba viongozi wa dini tusimamie masuala ya kidini, tuachane na siasa. Nataka niwape mfano mzuri sana. Mimi ninawaunga mkono sana Assemblies of God. Assemblies of God kwenye katiba yao, kwenye katiba ya Tanzania Assemblies of God ambao ipo kipengele cha namna hiyo, nakumbuka kiko kwenye katiba, lakini nimeiacha hiyo katiba hapo, sijataka kuitumia, lakini naomba niseme hivi. Tanzania Assemblies of God kuna kipengele kinasema, wewe kama ni mchungaji ukitaka kujihusisha na masuala ya kiuongozi wa nchi, kwa masuala ya nani, labda unataka kuwa mbunge, labda unataka kuwa diwani au unataka kuwa rais, katiba ya Assemblies of God inakutaka kuachana na uchungaji na kwenda moja kwa moja kuwa kiongozi wa kisiasa. Kwa hiyo hayo ninayoyasema mimi, waliotunga swala hilo au waliozungumzia habari ya katiba hiyo waliongozwa na Mungu. Kwa nini? Maswala ya kidini yanaongozwa na theokrasia, hayaongozwi na demokrasia. Sasa tusikubali demokrasia kuongoza kanisa, wala tusikubali theokrasia kuongoza nchi, kwa sababu maswala ya demokrasia ni wengi wape, lakini maswala ya theokrasia ni kwamba Mungu amesema no compromise. Watu wanaweza wakapinga hata 500 wakapinga usiwe mchungaji, lakini utakuwa mchungaji tu kwa sababu ni Mungu amekuweka pale. Na ndio maana unakuta kuna uasi mwingi, kwa sababu watu wanafikiri kwamba makanisa yanaongozwa na kauli ya wengi. Makanisa yanaongozwa na kauli ya Mungu. Mungu amesema, inathibitishwa kwenye Biblia, inathibitishwa kwenye Qur'an tukufu. Basi Mungu amesema, hakuna mjadala, hakuna maswali. Sasa mimi ninachotaka kuwaambia viongozi wa kisiasa, viongozi wa nani, wanasheria wetu nchini Tanzania na viongozi wa dini, acheni kupotosha. Acheni kusema kwamba hakuna mtu anaweza akakwepa na siasa. Kwa mfano, tumefika wakati wa uchaguzi, unapoenda kupiga kura, ni kweli lile ni tendo la kisiasa, lakini ndio maana demokrasia inakwambia na siasa inakwambia unapoenda kupiga kura, huendi kupiga kama mwanachama wa chama fulani, unaenda kupiga kura kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana tume ya uchaguzi haitakukubalia wewe kuvaa nguo ya chama chako kwenda kupiga kura. Unapoenda kupiga kura, huvai sare yoyote ya chama chochote. Unaenda kupiga kura ukiwa kama raia na kama mtu, na unaweza ukawa huna chama lakini ukaenda ukapiga kura. Sasa usije ukachukua kupiga kura kwamba swala la kupiga kura eti ndio swala linalokufanya unajiinvolve na siasa. Swala la maendeleo au swala la kuhubiri Injili na swala la kuhubiri siasa ni vitu viwili tofauti. Siasa na demokrasia inajenga ufalme wa hapa duniani. Kwa hiyo unawaelekeza watu wote kufuata mambo yote na kutii ufalme wa hapa duniani. Rais amesema, basi wote, iwe ni mawaziri iwe ni nani, wote mnabidi mfate, kwa sababu mnaangalia katiba inaenda sawa na yaliyoyasema Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye upande wa mambo ya dini, kwenye upande wa mambo ya dini ni Mungu amesema. Sasa hatuwezi kuchanganya haya mambo. Okay, kwenye maendeleo sasa, kwenye maendeleo hayo ninayosema, sisi tunahubiri juu ya ufalme wa Mungu wa mbinguni, hatuhubiri habari ya mambo ya dunia hii. Kwa hiyo naomba tutenganishe kati ya dini na siasa, tusije tukaleta tena migogoro katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusiwachanganye wananchi, tusiwachanganye viongozi au wengine. Yaani viongozi ndio tunaokuwa na shida. Tusiwachanganye dini na siasa. Tuweke dini nani, mambo ya siasa pembeni na mambo ya kuongoza jamii katika masuala ya kiroho yabaki kama ya kiroho. Unataka mambo ya kisiasa, nenda kwenye siasa. Unataka mambo ya Mungu, baki kwa Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa kuelekeza watu juu ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki. Bado nakuja na mengine na nitaendelea kuongea mpaka kieleweke. Mungu awabariki.